Kwanza kabisa yani najikuta niko lost for words because nilikuwa sitegemei this surprise and nilikuwa sina, like I said, nilishatangaza kwenye Snapchat yangu actually, na nikasema kwamba this year sitofanya birthday, hata next year sina mpango wa kufanya party, lakini nitafanya party kubwa inshallah kama Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima mwaka 2018, kwa sababu ndio itakuwa ni mwaka ambao nafikisha miaka 30 inshallah. Kwa hiyo nikasema kwamba kama ni party, nimeshafanya party nyingi, nimesha hivyo yani, lakini I did not see the point of having another party kama it's going to be the same same thing every time. So nataka this, I mean, the time ambayo nitakuja kufanya party iwe epic na nifanye party for a reason. Na nimekuwa niko overwhelmed zaidi after seeing my team wakigo beyond my expectation, kwa sababu kwanza nilikuwa sitegemei kuwaona. And Martin, my manager, amekuwa akiniambia, actually aliniambia tokea juzi kwamba Wema, usipange kitu chochote usiku wa kuamkia Jumatano kwa sababu nataka kukupeleka sehemu. So leo tumetoka tumeenda kufanya photoshoot, tumetoka kwenye photoshoot ananiambia twende tufanye haraka kwa sababu nakupeleka dinner. Nikaambia sawa. Nikamuuliza hakuna mapicha picha huko, akaniambia hamna. It's just going to be me and you. Nakupeleka sehemu nzuri tu ya kawaida. Hivyo utaipenda. Nikaambia sawa. Kwa tumefika paka hapa, namwambia Martin mimi sina nguo za kuvaa kwa sababu sasa hivi hamna nguo inayonitosha. So akanambia avaa hivyo hivyo, ndio tukachaguliana nguo tukavaa. So natoka, to my surprise I found the whole team kazi, Team Wema, au mimi naitaga Team Wema damu kwa kweli, kwa sababu no matter what they always, yani you guys always stick by my side. And hapa katikati kumetokea some misunderstanding naweza kusema, lakini not really, because kulikuwa kuna watu ambao they were trying to get on my case, wakiniambia vitu vingi. Wengine wanakuja, nilivyoona kwamba vitu vina get out of hand, nilivyoona kwamba vitu vinafika paka kwa mama. Mi most of the time waga vitu vikifikaga kwa yule bi mkubwa na kuaga na panic, kwa sababu first sipendagi mamangu undergo any pressure whatsoever. Mzazi mwenyewe nimebakisha mmoja tu, kwa hiyo namwangalaga kama jicho. I wouldn't want her to be in any, yani kwenye kitu chochote ambacho najua kabisa kwamba hakitokuwa kizuri kwake, yani nakuwa sipendi. So alivyomfuata my mom akaanza kumwambia vitu vya ajabu, afu paka akafika point anamthreaten mama yangu, yani kwamba na wewe sijui nini, anamwambia mama yangu vitu vya kipumbavu, yani kama vile haongei na mzazi, anaongea na mtu baki. And akamtishia kwamba na watu wameshasema au Team Wema ashasema kwamba wanahama Team Wema. That was when I panicked. Nikasema you know what, yani hivyo. Kwa hiyo what I did was kitu ambacho any human being angeweza kufanya kwa wakati huu ambayo imetokea, yani the whole situation ilivyotokea, hata kama ingekuwa ni wewe ungefanya the same thing, kwa sababu nilikuwa naona kama vile sasa kwa hiyo hii Team Wema imekuwaje, yani wananichukuliaje, you understand? So na ndio maana nilivyotuma voice note, nilituma kwa sababu rafiki yangu Muna ana group ambayo yupo. Mimi sinaga magroup kwenye simu yangu, hata magroup tu yenyewe ya kawaida ya WhatsApp siyawezagi. Kwa hiyo most of the time yani nakuwaga niko very, yani na mute magroup mengi. Waga sipendi kwa sababu kwanza siwezi, naweza nisisome group nakuta message karibia 1000. Nakuwa nashindwa nianzie wapi niishie wapi. Kwa hiyo nikaambia kwamba mimi siwezi kuingia kwenye magroup, lakini Rafiki yangu Muna yupo, so most of the time kama kuna kitu chochote ambacho ninataka kuaddress, kuwaambia, sometimes naweza nikakaa nikawatumia tu voice note nawasalimia na nini hivyo. Kwa hiyo nilivyopata hasira nikaambia Muna, naomba niwatumie voice note hao ambao wanajiita Team Wema, kwa sababu I'm sure ni hayo hayo magroup. Kama wewe wamekuweka kwenye hilo, basi kuna mengine ambayo wako wenyewe ambao wanajua wanaweza wakanisema. Kwa let me just give it to them wajue how I feel. And I was very, very mad. So nilivyoongea, nilivyokuja kuona voice note tena iko kwenye Instagram, ndo hapo nikakasirika zaidi, nikaona kwamba hawa ndo masnitch, kwa sababu voice note imefikaje Instagram kama sio hao hao wanafiki ambao wanataka tu kunitarnish mimi image yangu. So nikajiamulia tu, you know what, I'll just go quiet, sito kohoa mtu, I will not do anything, nitafanya tu vitu vyangu. And that was when nikapost ile dark post kwenye Instagram yangu. Nikasema I'll just nitawait mpaka siku ya birthday yangu, I'll post myself, nitajiwish happy birthday and maisha yataendelea. Kwa hiyo I seriously did not expect this, na nilivyokuwa ile voice note ilivyo leak, nikawa naona watu sasa wengine wanajibadilisha majina, wengine wanaongea wanavyotaka kuongea, wengine mara sijui wamefanya hivi. Kwa yani kulikuwa kuna vitu vingi vingi, nikawa naona oh, okay, true colors sasa hivi ndio zinaonekana. Kwa sababu yani mimi najua kabisa kwamba kuna watu deep down inside hawanipendi, lakini wanaona wakitumia jina la Wema wanatoka. Kwa hiyo wanajifanya kwamba they love me just for using my name, alafu mwisho wa siku inakuwa ni manufaa kwao wao and not me. But all I can say to you guys is thank you very much. You guys have shown me kwamba you don't love me for something. You guys love me from within. You guys love me from your hearts, and I really, really, really appreciate it. Yani sijui niseme nini. Yani sina cha kuwapa. Nadhani ninachokitaka kwangu mimi ni mafanikio yangu, na mnachotaka kuniona nizidi kupanda kila siku, and all you want is the best from me. Yani mmenionyesha hivyo, na naahidi kwamba nitawapeni hicho mnachokitaka, as long as you guys show me support from your hearts. Msifanye otherwise. I love you guys very, very much. Yani